Is on mute. Anaongea lakini yuko on mute.
Dr. Temba, tunaomba unmute.
Ah, okay. Mi nataka kumsupport Mama Beatrice hapa ni kwamba Ujerumani ndio nchi ya kwanza kabisa kwa technology na kutengeneza mafundi au kufundisha mafundi. Na Technical College ilichukua ile model ya Ujerumani kwenye syllabus. Kwa hiyo Siemens, kuchukua Siemens, kampuni ya Siemens pamoja na Telemecanique wanasponsor sana vijana wa Kiafrika kwa kujifunza, kwa kuwa mafundi, especially electrical engineers, mechanical, kama rafiki yangu amesema hapo. Hao ndio wajuzi kabisa, na kama unataka kuendelea mbele na kufanikiwa, kaa na Wajerumani. Wajerumani watakusaidia sana, na hao vijana ambao wamesomea Wajerumani, they are really very good and well talented. Na Watanzania ambao wamesomea nje kama Mexico, mimi nilikuwepo, tulichukuliwa na Siemens tukafundishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo tunataka kukusupport, kukupa hizo model, na hawa vijana ambao wako Ujerumani vile vile watakusaidia kutafuta njia ya kuingia, lakini tafuta Siemens na Telemecanique ndio waweze kukusupport kwenye shule yako, utakuwa shujaa sana. Ndio hilo nataka kumwambia Mama Beatrice.
Asante Dr. Temba.
Siemens na Telemecanique, they are the best.
Asante sana.
Hata Wajerumani, hata Waingereza wanawakopi, Waamerika wanawakopi, na hawa vijana walioko Ujerumani wataona tofauti. Volkswagen iliyotengenezwa Mexico na iliyotengenezwa Ujerumani ni tofauti kabisa.
Asante sana.
Okay.
Asante Dr. Temba. Naona ndugu Mkamwa umenyosha mkono juu, unaweza kuongea tafadhali.
Habari za sasa hivi jamani. Nashukuru kwa opportunity na niko kazini, kwa hiyo nitaka nichangie mara moja afu niondoke, lakini nimejaribu mimi mwenyewe pia kujaribu kufanya investment Tanzania, sasa kwenye masuala ya kompyuta kwenye vyuo vikuu. Nilikuwa najaribu kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi, lakini swala hili lilinipa ugumu kidogo kutokana na watu kutaka rushwa na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa ni zamani kidogo. But one thing ambacho nadhani kama wanadiaspora lazima tuwe kama we need to look into ourselves and recognize ni kwamba hichi kitu cha kujaribu kurudi Tanzania na kuwa part of the culture ambayo kwa Kitanzania ni kama kwa upande fulani ilikuwa inaonekana like it's nonchalant, ni kama kuasi. Lazima tujue kwamba ni vita, ni kama tunaenda kwenye vita. Kwa upande fulani nadhani sisi wengi tulipokuja Marekani, ingawa tulikuwa kwenye environment ambayo sio rafiki kama kutokuwa na vibali na vitu kama hivyo, lakini we struggled to make it happen because we wanted to have it. Kwa hiyo I feel kwamba now tunapogeuza vita na kuirudisha hii vita ya kiuchumi na kimaendeleo nyumbani, first we need inner commitment sisi wenyewe na tukawa absolutely committed. The sad part ni kwamba we may not be the winners of this war. Watoto wetu au Watanzania wa mbele ndio wanaweza wakafanikiwa, lakini I think it's a good start, lakini nadhani sisi wenyewe inabidi pia to recognize kwamba we gonna have to work really really hard na we need true commitment. Kama tulivyokuja huku tuka commit na tuka struggle mpaka sasa hivi sasa tume make life, I think we gonna need the same effort nyumbani, kwa sababu watu wengi tukiongea tunasema kwamba ndio mazingira kule sio rafiki na nini. Of course there's nothing we can do to change that immediately, lakini lazima tu understand kwamba we have to push ili tufanye vitu angalau I think eventually viweze kuwa rafiki. That was my opinion. Thank you.
Asante sana. Asante sana, na bado tunao muda kidogo kwa ajili ya kuchangia mada aliyozungumzia ndugu Alois Asenga. Kama unataka kuchangia ama unataka kumuuliza swali, we still have a few minutes.
Naomba nisome Bwana Hassan, naomba nisome message kidogo huku.
Okay.
Watu nasubiri, kuna wachangiaji kwenye message wanasema ni muhimu kuwa na takwimu Za Watanzania, maana wengi mno huwa sio wanachama wa vyama au jumuiya kama DICOTA. Yes, tuna issue ya kuwa na real data za Watanzania walioko nje. It has been a struggle. Hata hapa ubalozi wetu wa Marekani ulitoa link ya Watanzania kujiregister, lakini kwa sababu mbalimbali watu wamekuwa very hesitant ku provide the information. Na hiyo pia ni noted, tutaiweka kwenye point ambazo tutazungumzia baadaye. Na mwingine amesema mimi pia naona kuna uwezekano mkubwa tu kwa watu wa diaspora kufanya vizuri wakiwa huku iwapo kama watapata sapoti kwa ndugu zetu huku nyumbani. Yawepo mazingira ya watu wetu wa nyumbani kushirikiana kupokea fursa kutoka nyumbani na ughaibuni, isiwe one sided tu. Haya, alafu mchangaji mwingine amesema wa mwisho amesema tununue ardhi kwa wingi sana. Mama Samia amefungua nchi, majirani zetu wa Kenya watanunua ardhi ya Tanzania kwa wingi sana, inabidi tununue ardhi mapema sana. Tanzania is a, TZ is our land. Narudisha kwako Bwana Hassan, ni hayo tu.
Asante. Bado naona tunazo dakika chache za kuweza kutoa mchango zaidi kuhusiana na mada ambayo amezungumzia ndugu Alois. Dada Agneta Kamugisha, karibu sana.
Asante. First of all, I want to say that, time-wise, I think we have 2 hours, right? And then we have three speakers. So if we divide that time, I think we're going to run out of time or extend this.
Mm-mm.
So I think,
Tunafanya mambo mengine.
I'm sorry?
Oh, nimesema sorry, nilikuwa nazungumza peke yangu. Nasema hivi, tuna program, kila mtu ana program ya 2 at 2 p.m., right? Wengine tuna mambo mengine ya kufanya.
Yeah, so that's why I think it was important for the other presenters to be given the opportunities to speak and then ask the questions.
Yes.
I just think that format would have worked better.
Yeah, smart idea. Yeah.
Yeah.
Naomba ni clarify mpango ambao nimeutumia ni kwamba kila speaker nimempangia, nimeweka kama dakika 30 za yeye kuongea pamoja na kuulizwa maswali. Kwa hiyo I've already allocated like 1 hour and a half kwa ajili ya kuongea pamoja na kuulizwa maswali, alafu dakika 30 nyingine ni kwa ajili ya maswali mengine ya nyongeza huko mwishoni. So don't worry about allocation ya muda.
Okay, maybe I got the time wrong, but okay. So what I want to say is this, kuhusu diaspora. Yes, we need the government to recognize us and for us to feel comfortable to do things home. But at the same time, kama kuna watu hapo wameshasema, we need to be realistic of what is that we can actually do there and deliver. In terms of remittances, and Dr. Temba clarified earlier on that we're really comparing bananas and oranges. When you compare Tanzanians and Kenyans and Ugandans and Ethiopians and Rwandans, Burundian, these folks or people from those countries, they wako hapa kwa wingi kwa sababu ya matatizo waliokuwa nayo nyumbani. Okay, so in terms of numbers, the sheer numbers, like Dr. Temba said, he has been here since 1976. I've been here since 1979. And I know for sure that Ugandans were here way before us, Kenyans, Nigerians, Ethiopians because of the famine, and the Rwanda now, Burundi, Congo, you know, when they get here, or when they come outside, because they are refugees, they are given everything to start their lives, to go to school.
Before.
They are mentored. We don't have that. We don't have that. We come here and struggle and until we get to a certain point. It's just now, I think, that Tanzanians are now comfortable, a few, to go back home and start investing. And if we need, for example, kwa mfano mimi, Siwezi kusema leo wakinipa dual citizenship leo, kesho nitainvest $50,000. That I cannot do that, and I don't know how many of us in the diaspora can actually do that. So let's not, maybe we're promising it so much remittances. We have been sending kwa kufuatana na uwezo tulionao to help the families, send people to schools, and that doesn't, is the Beatrice said that it does help. So we need to just be realistic with ourselves in terms of what is that we can actually do. Do I need to be in Tanzania to help? Not really. I can help from here, and I can help when I'm ready to help and when I'm ready to go to Tanzania. Again, giving me dual citizenship today is not going to make me move to Tanzania tomorrow. And so am I useful in Tanzania than here in the US? I don't see the, I think we're just, excuse me. I don't want to say wasting time, but I just don't see where that is really important as far as where am I most effective? It really doesn't matter. So I just think in this issue of comparing numbers, we really need to understand that at the end of the day, Tanzanians who are outside, we are going to do what is necessary to help the country. And yes, the country needs to recognize who we are because it does make a difference. Today, I'll say this. Today, if I was given the NIDA ID, I'll take a loan today to help within Tanzania, not to bring the money here, but to help within Tanzania. And if I was given the NIDA ID, so those are the things that the government need to look at to help us help them. So those are just my few comments.
Thank you. Asante sana dada Agneta Kamugisha. Na ili tuweze kukamilisha kipindi chetu by 2 p.m. Eastern, sasa hivi tutamkaribisha.